Utafiti umebaini ya kuwa vijana wanaofanya vizuri kwenye masomo yao kwa asilimia kubwa ndio wanaojiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Hivyo wanasayansi wameombwa kufanya uchunguzi zaidi ili kubaini uhusiano uliopo kati ya kuwa na akili na matumizi ya madawa ya kulevya. Ombi hilo limetolewa na kamishna wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya nchini Aretas Lyimo wakati wa kikao cha kuweka saini hati ya ushirikiano kati ya mamlaka hiyo na sekta binafsi katika kudhibiti uchepushaji wa kemikali bashirifu na dawa tiba zenye asili ya kulevya kilichofanyika mkoani Arusha.
Na ukijaribu kuangalia pia athari kubwa inayotokea, vijana wengine wanaotumia haya madawa wengi wanaacha shule. Kwa hiyo hata ile cheni ya kukuza kizazi cha watu walioelimika ambao mwisho wa siku watakuja kuwa viongozi wetu, mwisho wa siku ndo watakuja kuendeleza uchumi wetu, watakuja kuendeleza jamii, watakuja kuiendeleza Tanzania, inakatika pale. Na kibaya zaidi, katika utafiti mdogo tuliofanya, tumebaini kwamba wale watu wenye akili sana darasani ndo wengi wanajiingiza kwenye swala hili la kutumia dawa za kulevya. Sasa sijajua kisayansi ikoje, nadhani wanasayansi wanaweza tukawapa homework kidogo ya kutafiti hilo eneo likoje. Kwa nini wale watu wenye akili sana darasani ndio wengi wanajiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya? Sijajua ni kitu gani kinakuwepo, au kwa sababu ile akili yao kubwa sana wanataka kujaribu kila kitu, sijui. Lakini sasa wataalamu wa saikolojia, wataalamu watatuambia, wanaweza wakatusaidia kwenye hilo eneo, kwa sababu tulijaribu kuangalia katika operation tulizozifanya, vijana wengi tuliowakamata wa vyuo vikuu ambao wanajihusisha na dawa za kulevya ni wale ambao wako bright sana, na kuna baadhi tuliowakamata juzi juzi wanasoma Marekani, wako vyuo vikuu Marekani, wengine wanasoma masters huko, lakini unajikuta ndio wamejiingiza sasa kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini kuna wengine ambao pia wameacha shule. Watu walikuwa kwenye masters, mtu alikuwa anapata nani kwenye hizi degree walikuwa anapata nani GPA ya 4 points, lakini ameacha shule, ameanza kutumia dawa za kulevya. Tunamkuta vijiweni huko. Wengine ndio hizi kemikali zinazochepushwa wanachanganya changanya, wanatumia kama mbadala wa dawa za kulevya. Lakini wengine wanatumia hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya. Baada ya unakuta wakati mwingine alikuwa anatumia heroin, wakati mwingine anaikosa, anaanza kutumia hizi za hospitali ambazo zinachepushwa. Sasa tulipowahoji tukawauliza, kwa nini, nini kimekushawishi mpaka utumie? Unajikuta mara nyingi hawana majibu sahihi, na wengine wanaingia kwenye haya matumizi bila kujua na wala hawajui madhara yake. Yaani madhara yakishatokea ndo anajuta kwa nini aliingia kwenye utumizi wa hizo dawa za kulevya. Sababu wengi wanaotumia dawa za kulevya ni chanzo cha uhalifu nchini, na kinapokuwa chanzo cha uhalifu nchini inakuathiri hata wewe ambaye tayari ushaingia kwenye uzee. Uporaji utakuwa ni mwingi, vibaka ni watakuwa ni wengi, matukio ya kiuhalifu ya kikatili yasiyo ya kibinadamu yanakuwa ni mengi, lakini pia unajikuta kwamba hata ule utii wa watu wazima, wazazi, unakuwa haupo kutokana na kwamba akili zao zishaathiriwa na dawa za kulevya. Kwa sababu tabia ya dawa za kulevya, mtu anapotumia, cha kwanza kabisa inaingia kwenye ubongo, kuharibu ule mfumo mzima wa ubongo.
Na madawa haya yamegawanyika katika makundi matatu. Kuna kundi la kwanza tunaita narcotics, so nitaletea shida kidogo. Kuna kundi la pili inaitwa psychotropics na la tatu inaitwa precursor chemicals au inaitwa kemikali bashirifu. Sasa dawa hizi zinatumika kwenye kutibu, lakini zikitumika kinyume na hivi utaratibu zitapelekea kutumika kama madawa ya kulevya. Na kwa hiyo Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inafanya udhibiti wake ikiwa pamoja na kutoa vibali vya uingizaji wa dawa hizo hapa nchini na kuendelea kufuatilia wakati zimeingia hapa nchini matumizi yake. Lakini wadau wanatakiwa wajue kwamba wajibu mkubwa wanaobeba kwamba wameingiza kiasi gani, halafu baada ya kuingiza umehifadhi wapi, sababu eneo la kuhifadhiwa pia, Mheshimiwa Kamishna Jenerali, lina umuhimu. Kuna kipindi miaka ya nyuma hizi bidhaa zilishawahi kuibiwa, magodauni yamevunjwa, zimeibiwa mara kadhaa, imeshatokea incidents kama hiyo. Kwa hiyo nyie kama wadau mkumbuke jinsi kamishna pamoja na taasisi za serikali zinazofanya kazi kudhibiti dawa hizi itapelekea hata wizi kuongezeka wa dawa hizo kuzitafuta, kwa sababu mtu akishakuwa addicted Akishapata ule uraibu anataka aendelee kuendelea kuitumia. Kwa hiyo uhifadhi wake ni muhimu sana katika eneo ambalo unazitunza, na kwenye hospitali pia tumetoa maelekezo na miongozo kwamba zinatunzwa katika eneo ambalo bit ni strong, kwenye strong room nasema. Lakini pia kwa wale ambao wanaziuza, tunataka kujua kwamba unamuuzia nani. Kamishna, tumetoa mwongozo unaitwa GSDP Guidelines and Regulation, Good Storage and Distribution Practices. Mwongozo ule unamtaka mdau aweze kufahamu nimeingiza kiasi gani, nimehifadhi wapi, nimemuuzia nani, na je, huyu mtu ninayemuuzia ni mlengwa? Yani huyu mtu ninayemuuzia ndiye mlengwa? Ni kitu gani nanipelekea niseme kwamba namuuzia huyu kwamba ni mlengwa? Kama ni mtu mwenye pharmacy, wewe ni wholesaler, unamuuzia retailer, ni lazima uone objective evidence. Na kama ni unamuuzia end user, yani mtumiaji wa mwisho, kama ni mgonjwa, lazima kuwe na cheti cha daktari ambacho unakitunza kama uthibitisho kuonesha kwamba ile bidhaa imeenda kutumika kwa mtu fulani. Kwa hiyo kaguzi hizi zinafanyika kwa kushirikiana pamoja taasisi za serikali hizi kuhakikisha kwamba yale malengo ya dawa hizo yaliyowekwa yanatimia, kwa maana ya kwamba kuweza kuwatibu watu na kuwasababisha kupelekea kwamba waweze kuponya ameli kupona kwenye madhara ambayo wameyapata, lakini isichepushwe sasa kwenda kutumika vinginevyo. Kwa hiyo rai yetu ambayo tunaitoa ni kwamba kwa wadau wetu wafahamu kama nchi tuna wajibu pia kutoa taarifa hizi kwenye shirika la kimataifa linaloitwa INCB, International Narcotic Control Board. Tuseme kwamba kama nchi tumetumiaje hizi bidhaa, na kwa hiyo taarifa zile ni muhimu zikatunzwa vizuri.
Aliamini Ismail Mkenga ni meneja mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali kanda ya kaskazini. Nimemwakilisha mkemia mkuu wa serikali kwa ninako hapa kwa niaba ya mkemia mkuu wa serikali. Natoa maneno machache tu katika uwepo wetu katika mapambano haya ya madawa ya kulevya. Tuna kwenye maeneo ya madawa ya kulevya tuna maeneo mawili makuu ambayo ndio tunayosimamia kwenye kusaidia kwenye kupambana na madawa ya kulevya. Kwa upande wa maabara toka enzi za mkoloni imefanya kazi ya uchunguzi wa madawa ya kulevya nchini Tanzania ikisaidiana na jeshi la polisi pamoja na kitengo maalum cha polisi kilichokuwa kinadhibiti madawa ya kulevya. Lakini baada ya kuanzishwa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, pia tunashirikiana nao kwa 100% katika kutambua aina za madawa ya kulevya. Katika maabara tunatambua pia watumiaji na aina za madawa ya kulevya wanazotumia.